Sikiza.
Alan Ochanda, KTN News.
Na mwakilishi wa kike kaunti ya Marsabit Naomi Waqo ameiomba serikali kutopunguza fedha za lishe shuleni kupitia mpango unaosimamiwa na Wizara ya Elimu. Akizungumza katika eneo la Marsabit wakati wa kukagua mpango huo, Waqo amesema mpango huo umekuwa nguzo muhimu ya kusaidia wanafunzi kusalia shuleni hasa kutokana na hali ya ukame katika eneo hilo, na hivyo basi kupunguza fedha hizo au kutoa mpango huo kutaathiri pakubwa elimu. Pia Waqo ametumia fursa hiyo kutoa sodo na bidhaa nyingine za kuwasaidia wanafunzi kuendeleza elimu bora.
Haya, asanteni sana, asanteni sana.
Mbona mnashika?
We should commit ourselves to this school feeding program. And ati mambo ya watu ya kusema ati school feeding program haitakuwa na budget. Kama hizo budget zingine zitakuwa na pesa, kwa nini school feeding program haitakuwa na budget? Number two, if we are feeding the children in the city, why not the children in the desert?
Mostly when you find the kids who are not in school, these are the kids who are engaged in cattle rustling. And I'm sure what is going to keep this food is going to keep this kid in school. And once they are in school, they'll get alternative sources of income.
Mimi nahimiza serikali upande hasa watu wa wafugaji, tafadhali watoto wa hapa wapatiwe special consideration kwa mambo ya chakula.